Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu hii, channel ambayo inafundisha na kuelimisha na kubadilisha mawazo hata kama ukiwa na feeling kiasi gani jamani. Lazima ukiangalia hii channel, ukifuatilia vipindi hivi unaweza ukabadilisha mawazo mpenzi mtazamaji. Leo hii nimekusogezea utamu wa mpenzi mpya jamani. Mpenzi mpya kiukweli anakuwa na utamu wa pekee yake sana. Kwanza mwili wako unakuwa una shamshamu wakati wote. Unahitaji wakati wote uone karibu jamani. Unajua mpenzi mpya anakuwa na raha. Yaani unakuwa unatamani kuwa na every day, every time jamani, unakuwa hamna. Hutamani hata aondoke mbali na wewe. Huu utamu wa mpenzi mpya jamani. Acheni masiara. Mapenzi mapya yana raha yake, asikwambie mtu. Anakuwaje basi huyo mpenzi mpya? Kwanza kabisa ni rahisi kukuandaa na kuandaana. Raha jamani yoje kuandaliwa na kumwandaa huyu mpenzi mpya. Kipengele cha kwanza kabisa ni rahisi kumwandaa. Ni raha sana pale jamani mtakapo. Mapenzi ni kuandaana. Tusiweke mapenzi siku zote ni mazoea. Tusifanye hivyo. Tukifanya mapenzi siku zote ni mazoea, maisha ya mahusiano kwetu itakuwa ni magumu. Mfanye mpenzi wako kila siku awe mpya. Wewe unaweza ukamfanya hivyo. Mpende, mtunze, mjali, msamini, muone wewe ndo yeye ndo kila kitu kwako. Kwa hiyo jitahidi sana kumuona mpenzi mpya, ili sio kila siku useme mpenzi mpya. Hapana, hata kwa miaka 5 bado ni mpya kwako. Mfanye awe hivyo jamani. Kipengele cha pili, anakuwa haishi utamu. Huyo huyo mpenzi mpya jamani, anakuwa haishi utamu. Wakati wote unatamani kufanya naye, wakati wote unatamani kudumu naye, wakati wote unatamani kumlambalamba, wakati wote unatamani kuwa naye karibu, umshike, umpekenyue, umfanyeje, huyo mpenzi mpya. Kwa hiyo hiko ni kipengele changu cha pili cha kuonyesha mpenzi mpya anakuwa yuko vipi. Kipengele cha tatu jamani cha mpenzi mpya, anakuwa ni msikivu kiasi kikubwa sana. Yaani kila siku atakwambia sawa mpenzi, sawa nimekuelewa, sawa nitafanya, sawa najua. Lakini tayari mkishazoeana sana, hakuna upya tena. Atakuulizana kwani nimefanya bwana. Usifanye hivyo mapenzi yako yawe hivyo. Fanya mapenzi yako kila siku yaonekane mapya. Wewe una uwezo jinsi gani ya kuyafanya ili mradi yaonekane mapya kila wakati. Muone wako ni mzuri kila siku. Utakapomuona wako ni mzuri kila siku, mambo yako yatakuwa mazuri sana mpenzi mtazamaji. Kipengele cha nne cha mpenzi mpya jamani. Mpenzi mpya anakuwa anakujali wakati wote. Yaani huyu mpenzi mpya ana mbwembwe wakati wote, anajali, anatunza, anathamini, anaheshimu, anakufanya wewe ni wa tofauti, wewe ni wa pekee. Mpenzi mtazamaji, mfanye kila siku mume wako awe mpya ili ufanye hivi vyote ambavyo vinatakiwa. Mfanye rafiki yako awe mpya siku zote. Mfanye ndugu yako awe mpya siku zote. Mfanye mtu yeyote ambaye naye karibu awe mpya siku zote. Hiko kimada changu cha leo kitakuwa kimeelimisha sana na kuwafundisha, kwa sababu watu wengi mahusiano yao yanakufa, watu wengi mahusiano yao yanayumba. Sitaki iwe hivyo kwa kila mmoja akaendelea kulia. Tujitahidi sana tubadilike. Asanteni sana kwa kuwa utakuwa umenifundisha vingi na mimi nimekufundisha vitu vingi vya kuvifahamu na kuvijua. Asante na kwaheri.